Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni wasaa mwingine wa Dunia Duara, habari uchambuzi, na leo utakuwa nami Swaleh Makoe. Karibu. Waumini wa dini ya Kiislamu wiki hii wamesherehekea Eid al-Adha almaarufu kama Eid al-Haji, Eid ambayo huendana na ibada ya kuchinja. Mwandishi wetu Shaban Maulid ana taarifa zaidi.
Dini ya Kiislamu imejengeka katika nguzo tano kwa mujibu wa mafundisho ya dini hiyo. Miongoni mwa nguzo hizo ni pamoja na kutoa shahada, yaani kumkubali Mungu mmoja na Muhammad kuwa ni mtume wake, kusimamisha swala, yaani kuswali swala tano kila siku, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutoa zaka sambamba na kuhiji Maka kwa mwenye uwezo wa kiuchumi. Ibada ya hija hufanyika huko Maka nchini Saudi Arabia mwezi wa Dhul-Hijja ambao ni mwezi wa 12 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu inayofahamika kama Hijiria, na kila Muislamu mwenye uwezo wa kiuchumi amelazimishwa kufanya ibada hii. Hija hukamilika baada ya mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa, kisha hutakiwa kutekeleza ibada nyingine ya kuchinja ikiwa ndiyo siku ya Eid el-Adha. Waumini wa dini ya Kiislamu ambao hawakupata nafasi ya kushiriki ibada ya hija, wao hufunga siku ya Arafa kisha huswali Idi siku inayofuata. Sikukuu ya Eid el-Adha ni maarufu sana kuwa ni siku ya kuchinja, ambapo Waislamu hutakiwa kuchinja mnyama aliyeelekezwa baada ya kuswali. Ili kufahamu undani juu ya sikukuu ya Eid el-Adha, tumezungumza na Sheikh Sadiq Salimu wa Masjidi Riadhi iliyopo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kisutu.
Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kufikia mwaka huu tena katika kusherehekea Eid al-Adha, Eid ambayo ni kukumbuka kumbukumbu ya Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wasalam kuamrishwa na Mwenyezi Mungu kumchinja mwanawe, na badala yake Mwenyezi Mungu akamletea mnyama kutoka peponi ili iwe badala ya mwanawe. Imebakia hilo katika Uislamu ni sunna kila mwaka kufanya hivyo kwa ajili ya kujikurubisha kwa ajili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika kusherehekea watu kwenda viwanja vitukufu vya Arafa ambavyo ni viwanja ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja kwa makundi kwa makundi, na ndiyo siku ambayo Ibilisi anakasirika sana na anakuwa mnyonge sana jinsi anavyoona Mwenyezi Mungu anavyosamehe waja wake makundi kwa makundi. Kwa hiyo ni jambo la kufanya hima watu kujitahidi kwenda kuhudhuria huko, na vile vile katika kutufu kule kuitizama Al-Kaaba peke yake ni ibada, ni jambo tukufu sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na sisi ambao bado hatujenda inshallah tupate kwenda. Wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, lakini anatakiwa yule ambaye hana ila yoyote, hana upele, hana ugonjwa, hana kila aibu ambayo mtu hawezi kula. Anatakiwa mnyama aliye mzuri, aliye msafi. Ambaye hana uwezo wa kuchinja azidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu wakati wake alichinja kwa ajili ya ummati wake, basi atakuwa ameingia naye katika kundi hilo.
Mwaka huu nchini Tanzania swala ya Eid el-Adha imeswaliwa tarehe 22 mwezi Agasti, siku ya Jumatano, na baadhi ya Waislamu katika jiji la Dar es Salaam walipata nafasi ya kutoa salamu na nasaha kwa wenzao nchini.
Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi waja wake hadi siku ya leo kuifika. Maana kuna wengine wako mahospitali. Inshallah sisi tulikuwa hai tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kwa siku ya leo.
Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa ni kuombea na wale wajue kuchinja, basi tuweze kuchinja inshallah kwa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa kudiriki katika siku hii adhimu ya Eid al-Adha, baada ya Mwenyezi Mungu kuwajalia mahujaji kuweza kwenda kuhiji Maka, na sisi tuliokuwepo hapa kudiriki siku hii ya leo kwa ajili ya kuswali Eid. Inshallah turudi majumbani kwa ajili ya kuchinja kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawatakia Eid njema wote Waislamu kote duniani inshallah. Kullu aam wa antum bikhair.
Naihusia nafsi yangu na nawahusia ndugu zangu Waislamu wenzangu kwamba siku ya leo ni siku ya kufanya ibada, ni siku ya kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu leo mtu atakayefanya makosa ya kumwasi Mwenyezi Mungu inahesabiwa ni kama mtu aliyofanya makosa siku ya Kiyama. Kwa hiyo naomba Waislamu wenzangu kwamba leo tumswalie Mtume kwa wingi, tufanye dhikri na ibada zingine zote ili tupate fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Baadhi ya viongozi wa dini na serikali nchini wametoa ujumbe kwa Watanzania kudumisha amani tulionayo. Mimi ni Shaaban Maulid, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Shaaban Maulid, na sasa tuangazie katika taarifa nyingine. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake wiki hii limefanya kongamano jijini Dar es Salaam ili kuangazia mchango wa vyombo vya habari katika kuleta usawa wa kijinsia. Mwandishi wetu Shaaban Maulid anarejea tena katika uchambuzi ufuatao.
Whatever their issues were, were able to call the United Nations their home, where they could concur and where they could find a peaceful way to resolve their problems.
Mnamo Julai 2 mwaka 2010, Umoja wa Mataifa unaojishughulisha na masuala ya kijinsia na wanawake UN Women ulianzishwa rasmi na makao yake makuu yakiwa jiji la New York, Marekani. Kiongozi wa kwanza wa umoja huo alikuwa ni Rais wa Chile, Michelle Bachelet. Alichaguliwa kushika wadhifa huo mnamo Septemba 14 mwaka 2010. Hivi sasa mkurugenzi mtendaji wa umoja huo unaohusika na masuala ya wanawake na kijinsia ni Phumzile Mlambo-Ngcuka wa Afrika ya Kusini, aliyeteuliwa kushika nafasi hiyo mnamo mwaka 2013. Umoja huu unaowaunganisha wanawake ulimwenguni kote ulianzishwa kwa lengo la kuhakikisha kunakuwa na usawa wa kijinsia pamoja na kuwawezesha wanawake kukidhi mahitaji yao, kufanya kazi na serikali na mashirika ya kijamii katika kutengeneza sera, sheria na mipango itakayowanufaisha wanawake ambao kwa muda mrefu walionekana kuachwa nyuma katika gurudumu la maendeleo. Aidha, wanawake wanatakiwa kupata nafasi za uongozi, kushiriki na kunufaika moja kwa moja serikalini, uhuru wa kiuchumi, kutonyanyaswa na kufikia malengo endelevu kwa wanawake. Kwa muda mrefu kumekuwa na harakati za kupigania usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali kama vile uchumi, utamaduni na siasa. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, usawa wa kijinsia unazidi kuimarika na kumwinua mwanamke kutoka katika minyororo ya kunyanyaswa na kudharauliwa hadi kufikia hatua ya kuheshimika na kupewa hadhi yake stahiki. Vyombo vya habari vinatajwa kuwa ni mdau mkubwa wa kufanikisha usawa wa kijinsia sambamba na kumwinua mwanamke ulimwenguni. Mnamo tarehe 22 mwezi Agasti mwaka huu wa 2018, Umoja wa Mataifa unahusika na masuala ya kijinsia na wanawake UN Women uliandaa kongamano kubwa la kimataifa la siku tatu lililofanyika jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kujadili mchango wa vyombo vya habari katika kukuza usawa wa kijinsia na kumuinua mwanamke. Mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa ni Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, na hapa anathibitisha vyombo vya habari ni nyenzo muhimu katika kukuza usawa wa kijinsia.
Kiongozwa na shirika la Umoja wa Mataifa la wanawake au Kiingereza UN Women. Lengo lake kubwa kabisa ambalo limeita mkutano huu ni kuangalia ni jinsi gani wadau mbalimbali wanaweza kushiriki katika jitihada za kuhakikisha wanawake na wasichana haki zao zinalindwa, zinaendelezwa na kuhifadhiwa, na hasa mchango wa vyombo vya habari katika kuhakikisha kwamba vinatoa maelezo, matukio ambayo yanawafanya wanawake wa Tanzania waonekane vyema na taswira nzuri katika jamii.
Kongamano hilo pia lilihudhuriwa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Faustin Ndugulile, ambaye ameonyesha ni kwa kiasi gani serikali imekuwa mstari wa mbele katika kuleta usawa wa kijinsia nchini.
Na sisi kama serikali ya awamu ya tano tumejikita katika hilo. Tuna wizara ambayo inasimamia masuala ya jinsia, tukiwa sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tuna sera na miongozo mbalimbali ambayo inaelekea kuweka utaratibu wa kijinsia. Lakini kuna mambo ambayo tumeyafanya kama serikali. La kwanza, elimu bure ni njia mojawapo ya kuelekea katika masuala ya usawa wa kijinsia. Lakini pili, tumejielekeza katika kuhakikisha kwamba Tunawawezesha wanawake kiuchumi, na katika bunge ambalo limepita tumeweka utaratibu wa kutoa riba na tozo zote ambazo zilikuwa zina watatiza wakina mama kupata fursa ya mikopo na kujiwezesha kiuchumi.
Wanawake ambao wamewahi kushika nyadhifa mbalimbali kubwa nao hawakuwa nyuma kuzungumzia umuhimu wa kongamano hilo. Bi Edda Sanga, mkurugenzi mtendaji wa TAMWA, amesema chama chake kimesaidia kwa kiasi kikubwa kuleta usawa wa kijinsia. Wakati huo huo, Profesa Bernadetta Kilian ambaye amewahi kuwa amidi katika shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma ameonyesha namna wanavyowaandaa waandishi wa habari wakiwa katika masomo yao juu ya masuala ya kijinsia. Naye Maria Sarungi, mwanaharakati wa mambo ya kijinsia na wanawake, anaona kuna utofauti wa harakati hizi miaka ya hivi sasa na kipindi cha nyuma.
Kwa hiyo chama changu kimechukua jukumu kubwa sana la kuhakikisha tunatoa mafunzo kwa waandishi wa habari mbalimbali ili waweze katika habari zao kuandika kwa jicho la jinsia. Na hili kwa kweli tumefanikiwa, kwa sababu haya ambayo tunayaona leo katika vyombo vya habari mbalimbali ni matokeo ya juhudi ya chama changu.
Kama hujawafundisha waandishi wa habari masuala ya usawa wa wanawake, usawa wa binadamu, kitu ambacho tunaita rights based approach, itakuwa vigumu sana kwa hao wanapokuwa sasa kwenye field kuanza kuripoti na kuwa fair kwa masuala mambo yanahusu mambo ya wanawake. Kwa hivyo mimi nafikiri inaanzia kwenye training, kwenye mafunzo ambayo tunawapa wanafunzi wetu kuwa gender sensitive au kufanya gender sensitive reporting.
Kipindi cha kupigania uhuru na kujenga taifa, yani miaka ile ya 60, 70, mara nyingi sana ukombozi wa mwanamke ulikuwa unachukuliwa kwa ujumla wake kwamba ni sehemu ya pia kukomboa jamii. Lakini jinsi ambavyo tumeona kwamba sasa hivi kuanzia miaka ya 90 mpaka hii miaka ya 2000 tumeona kwamba kumekuwa na tofauti kubwa, hasa kutokana na maendeleo ya kiteknolojia na kwamba mitandao imezidi kupanuka mpaka kupelekea kwamba mitandao ya kijamii hutumika hivi sasa katika maisha ya kila siku ya binadamu.
Kwa upande wao, vijana wa kike hawakuwa nyuma katika kongamano hilo, kwani wao ndio wahusika wakuu.
Lakini pia nimefurahia kuona kwamba wanawake tunazidi kuhimizwa kutambua nafasi yetu katika jamii, lakini pia kutambua kama tuna nguvu kubwa sana ya kuleta mafanikio na mabadiliko katika dunia nzima. Kama waziri alivyosema, hatuwezi tukaendelea kama zaidi ya nusu asilimia ya nchi yetu tunabaki nyuma, ikimaanisha wanawake.
Nitasema kwamba wanawake wakiwezeshwa, wakiweza kuwa na maendeleo mazuri, wanaweza kusababisha maendeleo kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya nchi na kwenda international. Tunasema kwamba mwanamke anawezeshwa kwa kupitia vitu tofauti tofauti. Cha kwanza ni kupata elimu, kupewa uwezo wa kufanya maamuzi peke yake. Tumeona kwenye jamii nyingi mwanamke hapewi uwezo wa kufanya maamuzi katika ngazi zote, kuanzia familia, uongozi na kwenda kwenye nchi nyingine. Lakini tumeona mwanamke akiwezeshwa anakuwa na uwezo mkubwa hata saa ingine kupita mwanaume. Ningependa kusema kwamba tuwasaidie wanawake waweze kujiweza kufanya maamuzi pia na kuendelea katika jamii.
Siku ya leo nafurahi kualikwa katika mkutano huu wa Gender News ambao umeandaliwa na UN Women. Naamini ni mkutano ambao ni wa mara ya kwanza kufanyika Tanzania na ni fursa nzuri kwa sisi watoto wa kike, kwa wanawake kiujumla wa Tanzania kupata mafunzo na kuona ni jinsi gani ambao tunaweza wanawake tukajikwamua kutoka katika changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo hapa Tanzania.
Wanaharakati wanaona kuna umuhimu wa kuwa na usawa wa kijinsia katika jamii na ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha jambo hili linafanikiwa ili kufikia maendeleo endelevu. Mimi ni Shaban Maulid, Mlimani TV, elimu kwanza.
Msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2018-2019 umeanza tena ikiwa klabu mbalimbali zimeanza kwa ushindi, nayo klabu ya Yanga haikuacha nyuma. Je, ushindi huo unaleta taswira gani kwa klabu hiyo? Mwandishi wetu Peter Lugendo ana taarifa zaidi.
Ilianza na kupoteza michezo sita ya Ligi Kuu Tanzania Bara, zikafuata mechi za kimataifa, mashaka kwenye usajili, imani na mwamko wa mashabiki wa Yanga ukashuka. Msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukaanza Agosti 22. Agosti 23 Yanga ikashuka dimbani kuanza mawindo yake ikiifunga Mtibwa Sugar mabao 2-1. Lakini mashabiki wa vijana hao wa Jangwani wao wanaeleza mtazamo wao juu ya mwanzo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa klabu yao.
Kushinda mechi mbili sio kiegezo cha kwamba Yanga inafanya vizuri. Yanga bado inahitaji mwelekeo wa kuelekea katika ushindani.
Kushinda mechi ile na mechi hii bado Yanga inahitaji ushindani mkubwa sana. Ligi hii ni ngumu. Huwezi kuipitia mantiki kwamba Yanga itachukua ubingwa kwa uchezaji ule wa juzi na jana. Lazima ijitahidi na kocha aangalie makosa aliyopo. Mimi ni mpenzi wa Yanga. Binafsi kesho, jana nimeona makosa makubwa sana kwa sababu wote tulicheza mpira. Makosa mengi sana ambayo Yanga alikuwa anayafanya. Kwanza wana relax kama wameshinda.
Kwa Yanga ni kwamba kwanza uzalendo, pesa iwe baadaye, ndio tutakuwa na michezo wazuri, kwa sababu tumeshazoea sisi tukishampata kama Manji hayupo basi timu inaenda ovyo. Kwa nini iende ovyo na wachezaji ni hao hao? Ina maana tumetanguliza hela kuliko kulithamini taifa letu kuendeleza michezo.
Mlimani TV ikapiga hodi yalipo makazi ya Ali Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na mchambuzi wa soka, naye anazungumza juu ya uimara na nini kifanyike kwa timu hiyo.
Kwa sababu timu haina mechi za kimataifa, hata hiyo mechi ya kucheza na Rayon ni kwenda tukamilisha ratiba, bado kikosi kilichopo kinatosha kuweza kupambana na timu za ligi kuu ya Tanzania. Kama ingekuwa inashiriki michuano ya kimataifa ndio ingekuwa shida, kama mnaenda kupambana na TP Mazembe, mnakwenda kupambana na USM Alger, hapana. Lakini kwa mechi za ligi za ndani bado wachezaji hao hao wanatosha, lakini kikubwa ni kuangalia mapungufu ambayo kuwa na plan B. Yaani plan A siku zote kama ikishindikana basi plan B iwepo. Sasa hapo ndipo anapotakiwa kuwa na takriban watu replacement, watu wawili pengine katika kila eneo. Yaani kama Heritier Makambo anakuwa hayupo, nani anakaa pale? Kama Kevin Patrick Yondani anakuwa hayupo, nani anakaa pale? Au kwenye sehemu ya kiungo kama Papy Kabamba Tshishimbi anakuwa hayupo, nani anaweza kuziba pale? Sasa hayo ndio maeneo strategically ambayo anaweza kuangalia.
Katika mchezo unaofuata vijana hao wa Dar Young African watashuka dimbani tarehe 2 ya mwezi wa 9 kuivaa timu ya Kagera Sugar kutoka Kagera. Peter Lugendo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Peter Lugendo, kila siku tumekuwa tukiaswa kuachana na tamaa, kwani tamaa mbaya.
Combination Sound Combinenga Alwatan 20 Pa Man Walter wasugulie. Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Unatamani kuzaa wakati bado uko shuleni. Tumia akili kukataza kabla hujawa matatizoni. Ile ndoto ya kitandani achana nayo, kama unahisi labda haiwezekani kuendana nayo. Unaweza ukaota umejenga angani, angani, kuhifadhi ndoto ya shida gani? Wewe tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. Sifa ya macho kuona, yani kutazama kinachoonekana, ila sio kila unachokiona. Ukazani kupata inawezekana. Nyumbani kuna msichana, njiani utaona wengi wasichana. Bora kuishi ya kutazama kuliko kujifanya unaweza sana. Siri ya maisha yako ipo kwa Muumba. Muumba alisema mbuzi ni mbuzi, hawezi kuwa simba, kuwa simba. Hawezi kuongea eti anafosi kuimba. Bora kutulia ama kupiga marimba, utasikika pia. Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, tuliza moyo wako, Safari na kufuata kijana na kuja na swali unipe jibu na maana, dunia bila mwizi hivi itawezekana? Kama haiwezekani, siku tukishaonana nakiweka mbali kizimu changu cha mchina na vijana wote nitawaona hamna maana sana, tunarudishana nyuma mambo ya kuibiana, mwenzenu unaona noma polisi kupelekana. Yeah. Tuliza moyo wako, Tuliza moyo, tuliza moyo mzee. Kubali mapungufu yako, Kubali kwamba vitu fulani huna. Rahisisha mahitaji yako, Sio lazima uwe na vikubwa. Ongeza kipato chako, Ukiongeza kipato utapata unachotaka. Chunga tamaa mbaya, Tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya tamaa mbaya sana. Tuliza moyo wako, Tuliza, tuliza moyo, kubali mapungufu yako, kubali, kubali, rahisisha mahitaji yako, rahisisha mahitaji, ongeza kipato chako, kumbuka kuongeza kipato. Chunga tamaa mbaya, Tamaa mbaya, tamaa, tamaa mbaya, tamaa, tamaa mbaya, tamaa mbaya. Oh. Ah, eh, eh, oh, aya we Man Walter.
Naam, burudani hiyo inatufikisha tamati ya Dunia Duara, habari uchambuzi. Na leo ulikuwa nami Swalehe Makoe. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante.